Anayefunga mkutano ndiyo mzito wa hoja. Katika mjadala wengi na mengi huzungumzwa na kunakuwa na hoja zinazorushwa kutoka upande mmoja hadi upande wa pili. Muda mwingi unatumika na hatimaye uamuzi unatafutwa. Ila katika mikutano ya kawaida, yule anayezungumza mwisho ndiyo aghalabu mwenye kuhitimisha mkutano. Hivyo hoja yake inakuwa ya kumaliza, na hivyo mara nyingi hakuna kauli nyingine baada ya hiyo. Inakuwa hoja nzito iliyounganisha yenye thamani yaliyozungumzwa na kuchuja yasiyokuwa na maana. Hivyo daima usiwe mtu wa kupenda kupayuka payuka na kubobokwa na maneno kila mara katika mikutano, bali jipimie unachokisema na wanayosema wengine kabla ya kutoa yako kauli. Jiepushe na ugonjwa wa kuharisha midomoni. Unaposikiza wanayosema wengine, utaweza kujua nani hoja yake ina thamani na nani hoja yake haina thamani. Kisha mwishowe toa hoja yako. Ukishindana na mjinga na ufahamu kuwa unayeshindana naye ni mjinga, basi utie kikomo mkutano wenu kwa kunyamaza, kwani kimya ni busara kubwa. Ila ukiendelea kujibizana naye, basi hamtakuwa tofauti. Kimya huwa ni hoja kubwa ya kutoendekeza na kutoendeleza ujinga. Ukiona unampigia mbuzi gitaa, basi ni heri ukubali yaishe, kwani unapokubali tayari mkutano umeumaliza, na anayefunga mkutano ndiye mzito wa hoja. Na hiyo ndio akiba maneno.